Na fitna zake za kipuuzi.
Kaka, Massanza ni mshirikina. Mimi nasema kweli.
Eh eh. Kwa nini sasa?
Sauti imekauka pale nimepanda juu.
Hamjaongea vizuri na wazee. Singida huji tu kaka. Unajitangazia msemaji mpya wewe.
Ya pitch.
Kile ambacho mmekiandaa sasa kwa ajili ya msimu mzima. Leo ni tarehe 10, msimu mechi ya kwanza tarehe 19 bila shaka.
Sisi tunacheza tarehe 18 mechi yetu ya kwanza.
18 mnacheza ambao mnakwenda kucheza na Ken Gold mkoani Mbeya.
Yes. Mbeya na Ken Gold, yes.
Tuambieni sasa tayari rasmi mko vitani.
Yeah, kipenga kimelia ndugu zangu.
Bwana, dabi ya PMBet.
Kimepulizwa. Hiyo ni dabi ya PMBet.
Dabi ya PMBet.
Mashallah. Kipenga kimepulizwa rasmi tarehe 16 ligi kuu inaanza, lakini sisi mechi yetu ya kwanza ya ugenini tunaenda kucheza tarehe 18 dhidi ya Ken Gold ambao wametoka kupanda daraja. Msimu huu ndo wamepanda daraja. So tuko tayari. Naweza nikasema tuko tayari. Mmeona namna ambavyo timu inacheza. Hivi ni vionjo tu, tusingeweza kuonesha mbinu zote hapa kwa sababu tuna mchezo muhimu mbele yetu, lakini tuko tayari. Wachezaji wote ambao tumewasajili, wote ambao wamepata muda wa kutosha kufanya maandalizi, wako tayari kwa ajili ya ligi na wanajua umuhimu wa kuchukua alama tatu kwenye michezo yote. Ken Gold wamepanda daraja, tunajua timu zinazopanda daraja huwa zina kiherehere za kutaka kujitutumua, kujionyesha kwamba sisi hatujapanda kimakosa. Kwa hiyo tunajua itakuwa ni mechi kali, itakuwa ni mechi ngumu kwetu, kwa sababu tunaenda kukamiwa. Yaani sio ngumu kwamba tunaenda kucheza timu ambayo inatuzidi ubora, ni ngumu kwa sababu tunajua tunaenda kukamiwa na timu ambayo imepanda daraja na inataka kuonesha kwamba yenyewe inastahili kuwa ligi kuu. Tunawapongeza kwa kupanda daraja, tumeona wamefanya usajili mzuri. Na naamini wanaenda kutupa changamoto, lakini sisi ni Singida Black Stars. Tunao akina Gwede hawa. Tuna wachezaji wazuri, tuna Victor Adebayo tumemtambulisha leo, yuko njiani.
Tena Adebayo kuja.
Adebayo, watu wanaweza kawa wanajiuliza kwa nini Adebayo ametambulishwa na hajaonekana wala hayupo Singida. Victor Adebayo amekuwa mchezaji mfungaji bora kwenye ligi ya kwao huko, na alikuwa anasubiri kukabidhiwa kiatu chake. Kwa hiyo anakuja na kiatu na tutakionesha kwamba huyu ni MVP, ni top scorer alikotoka, na ligi ya kwao ni bora kuliko ya kwetu. Lakini ameweza kuwa top scorer, maana yake hapa anakuja kufanya mabalaa kweli kweli.
Bwana, kuna watu watapotea.
Watu waliwahi kumtaka yule.
Kaka, Victor Adebayo ni mchezaji ambaye tumepata ajali nyingi sana kwenye usajili wake.
Ha?
Eh.
Vuta ni kuvuta zilikuwa nyingi, vuta ni
Bwana, ukizungumza kuhusu wazee hapo, nilikuwa napiga story na wazee kabla ya mchezo na wamefurahi kuona timu.
Kaka, tusubiri tumalizane na chukuchuku.
Ehe.
Sijamalizana naye.
Bwana.
Kwa hiyo
Ulimwandalia script au?
Chukuchuku kazi anayo leo.
chukuchuku alitaka kujialika kuvamia shughuli isiyomuhusu, nikamwambia baki huko huko, akatafuta kasababu sababu, na ndio maana ile post yake kama mkienda kuiangalia alijiongelesha ile akanipost. Alafu anapenda sana kunipost. Sija like, sija comment, sio kama sijaiona. Nimepita shwa nikasema huyu anataka kunizoea. Lakini niwapongeze kwa mara ya kwanza, na roho inaniuma kweli kweli kuwapongeza akina Chukuchuku. Wamefanya utambulisho wa jezi mzuri sana. Utambulisho wao mimi nimeupenda. Wamekuwa wabunifu, imekuwa ni kama short film hivi. Yaani unajua hili ni namna nzuri sana ya kutengeneza value kwenye digital platform za team, lakini pia kwenye product za team kama jezi. Bahati mbaya sana jezi mbaya. Bahati mbaya sana. Lakini
Inaweza chukuchuku alitarajia hilo.
Kaka huwezi.
utambulisho naweza nikasema kwa sasa katika timu zote ambazo zimefanya utambulisho wa jezi, wanaweza wakawa ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya utambulisho bora kweli kweli. Lakini jezi, sisi hatukuwa na mbwembwe kwenye utambulisho, lakini tuna jezi bora mpaka sasa. Naamini jezi za Singida Black Stars kama mnavyoziona ni jezi ambazo zimenyooka, zinajitambulisha zenyewe. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo, lakini pia ni wasihi wanapotaka kutengeneza jezi bora za msimu wawatumie Wakazi Company Limited ambao ndo wametengeneza jezi za Singida Black Stars. Wanawatolea vitu super, wanakuwa wanavaa, wanajiamini. Jezi ya chukuchuku mimi naiheshimu sana KMC, shida ni chukuchuku. Yaani najisikia vibaya kuiponda KMC, lakini shida ni chukuchuku. Jezi kwenye utambulisho tu tayari unajiuliza wale ambao walikuwa wamekaa pale wanatambulisha jezi au wamekaa juani, zimeshapauka tayari. Na hizo ni jezi mpya. Lakini kwa utambulisho ule sijui amekuja na box, sijui box liko nje, safi, perfect. Ile nimeipenda. Bahati mbaya tu chukuchuku kila anapokuwepo mambo yanaharibika. Kwa huenda jezi ni nzuri, pengine jezi zingekuwa nzuri kama chukuchuku asingekuwa.
Bwana, kama asingekuwepo.
Yes.
Bwana, umezungumzia thamani ya klabu. Pengine Singida tunaweza tukaiweka kama timu yenye thamani kubwa zaidi kutokana pia na aina ya wadhamini waliopo kama ambavyo tunashuhudia hii leo.
Thamani kubwa sana sidhani kwa maana ya kipesa au kwa maana ya nini au value tu ya timu.
Value. Value ya timu.
Ongea maneno mazuri ya Kiingereza. Value yanakuwa yana maana nyingi, yani yanaeleweka kirahisi.
Value.
Yes, kabisa kabisa. Wadhamini wengi wanakimbilia kufanya kazi na Singida Black Stars kwa sababu wanaona kuna future, wanaona kuna namna ambavyo watapata thamani halisi ya kile ambacho wanawekeza kwetu, na tumekuwa na watu hodari kweli kweli. Watu hawaji tu peke yake, hawakimbilii peke yake timu, bali ni kutokana na mipango mizuri ya klabu, ya uongozi, watu wetu ambao wanaenda kuzungumza na wadhamini, wanazungumza vizuri na wanaonyesha mambo mazuri mazuri ya timu yetu na project yetu kwa ujumla.